Naomba tuonane sasa hivi. Calm down. Huyu naye ni kijana mwenzetu. Habari, naitwa Tina. Nimefurahia umeitikia wito.
Shida yako ni nini? Kilichokufanya mpaka unaniita hapa ni kitu gani?
Zumba, mimi ni rafiki mzuri kwako, wala sina ubaya na wewe, lakini kuna kitu nataka tufanye.
Ni kitu gani?
Mimi nakufuatilia muda mrefu kwa sababu umejiingiza kwenye game langu. Kama nilivyokuambia, sina ubaya na wewe, lakini unaowafanyia kazi ndo nina shida nao.
Unamaanisha nini?
Usijali, utanielewa step by step. Nataka unifanyie kazi au tufanye mimi na wewe.
Kwangu mimi hilo halina shida. Ila siwezi kufanya kazi bure bure.
Zumba, aliyokuambia unanifanyia kazi bure bure ni nani? Nitakulipa kiasi cha pesa mara mbili wanachokupa wao,
Nisha wale.
kwa sababu wote ni ndugu. Nimeamua kuwaleta sehemu moja, au wewe unaonaje?
Vipi kama mabosi zangu wakija, ukitaka kumuona yule mwingine na wakakuta kwa wawili, itakuwaje?
Kama akija huyu wa sasa tutamuondoa, zenu akirudi tutamrudisha. Mbona kama una wasiwasi? Mimi najua unatafuta hela kwa ajili ya nani.
Wewe kwani unanifahamu mimi?
Zumba, nishakwambia kabla na kujua A to Z. Wewe si una mpenzi? Mimi na wewe tupo kwenye zizi moja. Kwa hiyo ulipo wewe ndipo nilipo mimi. Kwa hiyo sio na shaka, mimi na wewe letu ni moja.
Ya, sawa. Lakini chunga sana. Mwanamke wangu asihusishwe na chochote kile.
Ah, Zumba, kwa nini muhusishe yeye? Mimi nadili na wewe, kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo.
Sawa.
Wewe pekee nakupenda, maichunu ni wendo yangu dawa. Ubavu wangu wa kushoto tunaendana, yani tuko sawa. Unaposema unanipenda, unanifanya zinajaa pawa. Usinichoke mgonjwa, niongeze dawa. Mimi natamani dunia nzima tuishi mimi na wewe, tufurahie mapenzi tukiwa mimi na wewe. Katika wangu mtima baby, urojani wewe, ndo maana ya mapenzi.
Mimi nadhani nishakufikisha nyumbani. Kwa hiyo acha na mimi niende nikapumzike. Baadaye nahisi tutawasiliana.
Sawa, ila asante sana kwa shopping. Nimefurahi.
Usijali, hivyo ni vitu vidogo tu. Vingine vingi vinakuja.
Kitu kitakaa sawa.
Where we belong.
E Mungu wangu. Naomi, uko pale kwake kwa ajili ya pesa tu. Hebu acha kuwa hivyo. Mwisho wa siku utajikuta umezama kwenye penzi la huyu baba. Inaonekana wewe mwepesi sana wa kupiga watu eh? Wewe ni nani?
Kaa mbali na mume wangu. Na kuona sana unavyojinengenesha na kumfuata hapa na pale. Binti, yule ni mume wangu mimi. Tena mume halali wa ndoa. Kama umechoka kuishi hapa duniani, nikuone naye tena siku nyingine.
Hivi mama una akili kweli wewe? Hmm? Yaani unakuja hapa unalopoka lopoka tu eti mume wako. Mume yupi? Yaani umeachwa huko, basi hasira zako zote unakuja kuniwekea mimi. My dear, ndoa imekushinda. Kaa kwa kutulia. Tena utulie haswa. Maana siku nyingine ukinipalamia, nitahakikisha unajikuta upo ICU. Kwa sababu ya kipigo nitakachokupiga na hutokaa unisahau.
Unasemaje wewe binti? Eh? Labda sijakusikia vizuri. Hebu rudia. Umpige nani? Eh? Unipige mimi? Hebu jaribu. Jaribu kunigusa huu mwili alafu nikuonyeshe kama kweli wewe mwanamke umetimia, umekamilika kabisa na unajisaidia ukiwa umechutama. Niguse. Yaani fanya kama unanigusa tu kidogo alafu nikuonyeshe. Mshenzi wewe.
Mwanamke, nisikilize. Umeshachunda. Tena ukae mbali na mimi. Naomba unyanyue hizi ngwala zako, utoke nyumbani kwangu. Toka kwangu sasa hivi kabla sijakuharibu. Fanya haraka.
Labda unifahamu vizuri. Na kama hunifahamu, nitakufahamisha mimi ni nani. Hiyo tabia uliyoanzisha ya kufuatafuata waume za watu, iache haraka sana, la sivyo nitakuharibu. Kaa mbali na mume wangu, shamba wewe.
Umemaliza? Mtu mwenyewe uko hapa. Nyenye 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 kwa mume yupi? Na hapo bado. Hapo ndo naanza, ndo mwanzo my dear. Nitahakikisha namweka hapa. Hachomoki. Ni ya siku.
Zumba, hakikisha unampata. Awe hai au amekufa. Chochote kikienda vibaya, jua wewe ndo unawajibika. Sitaki mipango yangu iharibike kabisa.
Mipango gani?
Jioni.
Nakuuliza mipango gani?
Nilikuwa naongea tu na mama kwa sababu kuna mtu amekimbia na hela zetu za vikoba.
Hivi wewe unanifanya mimi sina akili, sio? Yaani uongee na mamako ndio ushtuke kiasi hiko?
Sasa wewe ndio umenishtua kwa sababu sikujua kama utakuwa maeneo haya.
Are you sure?
Ndio. Basi mimi ngoja nikajiandae ili niende nyumbani.
Kewini, jikaze.
Naumia.
Unaletaje michongo ya kishamba namna hiyo mpaka mtu anatoroka? Huo ni uzembe Zumba.
Lakini mimi sielewi ametorokaje. Mlango si ulikuwa umeshafungwa?
Sikiza nikwambie, sijaja hapa kutaka kusikiza ngojera zako. Ile ni karata yangu mimi ya mwisho. Endapo nikamkosa nitakuwa nimepoteza kila kitu kwenye maisha yangu. Hebu harakisha nenda kamlete. Unakuwa kama bwabwa. Unapewa kazi unaleta masuala ya kishamba.